Kwa majina naitwa Hemedi Hassan Salim, ni msaidizi wa diwani wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mzimuni, Mheshimiwa Manfred Crispin Lyoto. Leo hii ndugu wanahabari, tunayo furaha kubwa, tumewaiteni kuwajulisha wanamzimuni ya kwamba diwani wetu wa kata ya Mzimuni wakati akiwa katika kampeni zake aliahidi kujenga ukuta wa shule zetu tatu zilizopo katika kata yetu ya Mzimuni, kwa maana shule ya msingi Mzimuni, shule ya sekondari Mzimuni na shule ya msingi Mikumi kwa gharama zake binafsi. Wako wanamzimuni wengi wakati diwani anaamini walikuwa anasema ili apatiwe kura na wakazi wa Mzimuni, lakini leo hii ameanza kutekeleza ahadi ile kwa vitendo, na ujenzi huu unagharimu takriban shilingi milioni 150, na fedha zote hizi zinafadhiliwa na diwani wa kata ya Mzimuni kwa mfuko wake yeye binafsi.
Kwa jina naitwa Manfred Lyoto, diwani wa kata ya Mzimuni. Naomba nianze kwa kusema niliahidi kwenye kampeni kwamba nitajenga ukuta ambao ulikuwa umebomoka miaka mingi iliyopita na ulileta changamoto nyingi kwa wanafunzi, walimu na mali za shule. Nilivyoona hiyo changamoto nikaona kwa sababu mimi ni mmoja katika watu wanaoipa elimu kipaumbele, nikaona ni lazima hawa watoto niwatengenezee mazingira tulivu ya kuweza kusoma. Na ili wapate mazingira tulivu ni pamoja na kuwawekea uzio ambao utazuia wao kuona shughuli zingine zinazoendelea upande wa pili wa shule, wataendelea kuconcentrate na masomo yao. Na leo ndio tumeanza kuleta matofali kwa ajili ya kujenga huo uzio. Na wakati naahidi hicho nilikuwa najua kabisa huu ukuta umeanguka miaka mingi, lakini halmashauri ilikuwa haijengi, sio kwa sababu hawajauona umuhimu wa uzio, hapana. Ni kwa sababu halmashauri ina mambo mengi ya kufanya, ila rasilimali zilizopo ni chache. Sasa ukishakuwa kiongozi, moja ya shughuli zako ni pamoja na kuja na mbinu mbalimbali za kuhakikisha unatatua changamoto zinazowazunguka watu wako. Sasa nimetumia uwezo wangu, mbinu zangu, tumepata haya matofali, tujenge uzio wa shule, wanafunzi wetu wawe katika mazingira yaliyo tulivu, walimu na mali za shule wawe salama. Kwa kweli uongozi ni kuongoza njia, maanake wengine pia waone umuhimu wa kuchangia kwenye maendeleo. Ni ukweli ulio wazi, bajeti za serikali yoyote ile duniani, wala sio Tanzania peke yake, hata Wamarekani pamoja na utajiri wao, ukienda kuangalia bajeti yao haitoshelezi mahitaji yao yote kulingana na level zao walizofikia. Na sisi hapa tuna challenge kama hiyo ya kwamba bajeti mara nyingi hazitoshelezi mahitaji yetu. Vipaumbele viko vingi, mahitaji yako mengi. Sasa unakuta limekuja hili, linakuja lile, linakuja lile, hili linaachwa, hili linaachwa. Ndio kama huu ukuta umeachwa kwa miaka mingi. Sio kwamba halmashauri ilikuwa haioni, naona, ila rasilimali hazitoshi. Sasa sisi tumeingia kama viongozi na tuliomba kura kwa wananchi, tunawaonyesha sasa kwamba kuwa kiongozi ni pamoja na kuwa na mbinu za kuhakikisha changamoto za wananchi unazitatua. Na hii tumeanza tunaitatua nje ya bajeti ya halmashauri.
Kwa jina naitwa Akledes Deri Mduvi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mzimuni. Mimi kwa namna pekee kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Diwani kwa kuweza kujenga fensi katika shule zetu. Tulikuwa na changamoto nyingi sana, hususan utoro, lakini pia hata hali ya usalama wa wanafunzi na hata mali za shule ulikuwa hatarini zaidi, kwa sababu kuna ule wizi, udokozi wa rejareja kutokana na watu kupita katika eneo la shule kwa vile hakukuwa na fensi. Lakini tuna imani kabisa baada ya kuweka fensi tunaongeza usalama, wanafunzi watakuwa sehemu salama, mali za shule zitakuwa sehemu salama, na wanafunzi watasoma kwa usalama, na hatimaye taaluma itakwenda mbele. Asanteni sana.
Mimi naitwa Priscilla J. Moshi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mikumi. Napenda kutoa shukrani za pekee kwa diwani wetu kwa kutukumbuka wana Mikumi pamoja na Mzimuni na sekondari pia kwa kutupatia uzio. Hili ni ombi letu la miaka mingi, lakini tunashukuru kwa sasa diwani wetu amekuwa msikivu na uongozi wake na kutupatia uzio ambao tunaona utatusaidia sana katika kuinua taaluma ya kata ya Mzimuni, kwa sababu watoto wengi walikuwa wanatoroka wanaishia mabondeni kule, lakini sasa kwa vile kutakuwa na uzio, tuna imani kwamba watoto wetu watakuwa salama, na kama mwenzangu alivyosema, udokozi mdogo mdogo na uharibifu mdogo mdogo utakuwa umetoweka, kwa sababu hapatakuwa na njia.
Sasa sehemu hii kuna njia, nyumba nyingi ziko maeneo ya bondeni ambayo huwa wanapita hapa shuleni katikati ya maeneo ya shule. Lakini tuna imani kwamba tutakapoweka uzio watatafuta njia nyingine na watapita kwenye njia nyingine, na hapa kwetu kutakuwa salama zaidi. Tunamshukuru sana diwani, tunamshukuru pamoja na uongozi wote wa serikali ya mtaa ya kata ya Mikumi na Mzimuni. Asanteni.